Tunakumbuka wakati Lewis alikuwa anaongea na mpenzi yake, hakujua mama yako alikuwa anawasikia. Hapa nao ndio movie imeishia sasa. Mama Lewis akawa ameingia akasema, "Okay, mniambie mnasema aje?" Lewis, tunasema aje? Akacheka tu kucheka na makasirika akasema, "Lewis, niambie." Lewis naye tu akabadilika ghafla akasema, "Ah, sitaki kuongelesha mami. Sitaki nikuongeleshe." Tunakumbuka kuwa mama wa Lewis hapendi huyu mrembo, anasema wewe ni mfanyakazi wa nyumbani. Anataka sasa Lewis aoe sasa yule mrembo mwingine mwenye ametoka USA. Mama Lewis akamwambia, "Niambie Lewis. Lewis, niambie." Lewis akakataa, mama yake tu akaamua zake akaenda. Lakini mfanyakazi akamwambia, "Lewis, nilikuwa nakuambia mama yako akijua kuhusu mapenzi yetu, najua kazi yangu itaisha." Lewis akamwambia, "Nyamanza wewe. Huyu ni mama yangu, namjua sana kukuliko wewe unamjua. Huyu namjua sana, wewe usijali." Lakini akasema, "Lewis, unataka nifukuzwe kazi? Lewis, tusimamishe mapenzi bwana, tusimamishe mapenzi. Lewis, I beg you, tusimamishe mapenzi. Najua tusimamishe mapenzi. Sitaki mama yako anifukuze kazi. Unajua mimi sina kazi nyingine, sina mimi sikuenda hata shule, sijui hata na kusoma. Lewis, kwa nini unanipenda? Lewis, simpenda yule sasa mwenye ametoka USA kusoma. Ako na degree kubwa bwana. Lewis, si uniache basi." Lakini akaanza kulia tu, akalialia. Lewis akasema, "Hapana, siwezi kukuacha." Tukaona upande mwingine sasa mama Lewis akiwa amekaa tu mwenyewe akiwa anafikiri akasema, "Sasa Lewis ndio mtoto wangu ama ni mtoto mwingine? Kwa nini Lewis ananifanyianga hivi?" Lakini sister wa Lewis akawa amemkuta mama yake chumbani akamuuliza, "Mami, mbona uko na mafikiro mingi bwana? Ni nini imekuwa mami? Si uniambie?" Akasema, "Mtoto wangu, unajua siku hizi niko na mashida. Niko na shida mingi sana, niko na shida mingi. Sijui nianzie wapi nikuambie nikueleze." Sasa mchana akamwambia, "Mami, usiniambie tu kama vitu nimeona na wewe umeona." Akasema, "Mtoto wangu, nimeona. Lakini niambie tu ulikuwa unataka kuniambia nini?" Akasema, "Ah, hapana mami, wewe niambie tu. Kitu nilikuwa nataka nikwambie ni kitu ingine tu, ni kitu ngumu, ni kitu itaibisha familia yetu. Mami, wewe niambie tu umeona nini?" Akasema, "Niambie, lakini usiniambie kama Lewis anampenda yule mfanyakazi wako nyumbani. Na usiniambie hivyo." Sasa akamwambia, "Mami, hiyo nayo sio mpya. Hiyo story sasa nayo imezeeka. Hiyo imetoka soko mami. Unajua Lewis anampenda, anampenda, sitaki nikudanganye. Mapenzi ilianza wakati Lewis aliyemleta hapa nyumbani kwetu. Nikakwambia ukaniambia hapana, mimi nakudanganya." Akasema, "Ni ukweli kweli?" Akasema, "Eh, Lewis anampenda." Lakini mama yake asikia hata kidogo, akasema, "Hiyo mambo haiwezekani. Lewis mtoto wangu unajua ndio anampenda mfanyakazi wa huku nyumbani." Akasema hiyo kitu haitawezekana. Mama yake akaamua zake tu akiwa amekasirika, akaamua kwenda kumuuliza sasa mfanyakazi wa nyumbani kuwa anapendana na Lewis. Kufika hapa akamuona sasa, akamkuta akiwa anafanya kazi zake, akamuuliza, "Nataka nikuulize tu na unijibu haraka haraka. Eti ni ukweli unampenda Lewis ama anakupenda? Niambie." Akiwa anacheka tu ndio mfanyakazi ajue ni kuzuri, lakini mfanyakazi anamjua huyu mama Lewis anakuanga mkali sana kwa watoto wake. Sasa akamwambia, "Niambie, mimi nataka nijue tu, si kubaya tu.